Yes, karibu kwenye time nyingine tena ya Chocho ya Mwendokasi TV pamoja na Jicho la Uswazi. Mbele ya kamera ni piece moja expensive sana wa kuitwa Aggy Baby. Siku hizi wanamuitaga baby yake Faisal. Leo ngoja tusikie zile story za Faisal kwamba ni kweli yale ambayo tunayaona kwenye ma Instagram na wapi, lakini pia last time tuliambiwa mahali ya kama milioni 500 hivi inahitajika kuweza kuimiliki piece. Tuone pia kwamba mdau ashapatikana na watu washaweka ndani. Aggy, mambo poa?
Safi, mambo. I'm good.
Mungu anasaidia.
Yeah.
Ni miezi 6 au 7 hivi tokea tumefanya interview last time.
I think miezi 6.
6, 7 au 8.
Yeah.
Kuna vingi sana ambavyo tulivizungumza, lakini cha kwanza ambacho nakikumbuka mapema sana ni milioni 500.
Sikumbuki.
Miezi 8 mingi sana bwana. Baada ya ile story ambayo tulizungumza ukasema unahitaji mwanaume ambaye ataweza kutoa mahari ya milioni 500 aweze kukuoa. Vipi mrejesho wa hilo? Eh? Application vipi wadau wana apply kwa ajili ya kuchukua nafasi?
Ah, yeah, wapo wengi sana. Lakini unajua niliposema mahari yangu milioni 500, watu wengi walikuja kwa kasi, lakini sijaona yule ambaye ananifaa kwa sababu it's not about pesa, sio kuhusu milioni 500 tu, lakini kuna vitu naangalia pia, upendo, care, mapenzi, lakini wengi wamekuja kipesa, kwa hiyo bado sijapata yule namhitaji. Yeah.
Kigezo kipi ambacho ulikuwa unakitumia akija tap unamwangalia afu unagundua kwamba huyu amekuja kwa ajili ya pesa?
Wengi wanakuja wana apply kabisa kwamba mimi nataka nikuoe as you said, lakini mahari yangu nayo cash milioni 500, lakini wanakupa options kwamba kikuoa sitaki kufanya kazi, sitaki kufanya nini, so siwezi, mi na vitu vyangu vingi vya kufanya. Kwa hiyo mi nachohitaji ni mapenzi, unajua. Alafu pia sio tu pesa, pia angalia thamani yangu kama mwanamke, unajua, sio pesa kwamba basi anipe milioni 500 aweze kunipelekesha, kaa nyumbani, fanya hiki, kazi yako tu, yani unataka unizalie watoto. Hapana, mi pia mwanamke nina thamani yangu, nina vitu vyangu vya kufanya. Kwa hiyo nikiona hivyo, mi naona kabisa huyu hafai. Yeah.
Mashit. Wadau wa Instagram bwana wanasema utazeeka na milioni 500 yako ya mdomoni, lakini mwanaume hupati ng'o. Tunawaambiaje?
I say, wapo wengi sana wa milioni 500, ila thamani yangu kwanza. Pesa si kigezo wala pesa si tatizo. Thamani yangu kama mwanamke, hiyo ndo muhimu kwangu. Yeah.
Ikipita miaka miwili mitatu haujapata huyo mwanaume ambaye umesema kwenye vigezo unamhitaji na utakuwa hujaolewa labda mpaka kipindi hicho, labda kuna mabadiliko yoyote ambayo utayaleta kwenye hiki ambacho sasa hivi unakihitaji?
Unajua mabadiliko yatakuwepo.
Labda tupunguze kidogo milioni 500 tuwawekee 100 au 80.
Unajua kama sasa hivi nilivyofanya maamuzi baada ya kuona ile mambo yamekuwa kwa upande huu sijafurahia, nimeamua sasa hivi natoa kabisa, sitaki tena mahari. Yaani sitaki hata shimia. Mimi ninachotaka sasa hivi nipate mwanaume tu atakayenipenda na atakayefanya kile ninachokihitaji mimi. Mimi niko tayari hata kumpa yeye hela, pesa yoyote. Lakini nachotaka mwanaume ambaye atakaa nyumbani anihudumie mimi kama mwanamke. Nikitaka chakula basi anipikie, nikitaka kufungua nguo zangu chafu anifulie, nikitaka da chochote kwa upande wangu, hata kucha zangu basi atanisafisha hata kucha, hata mikono, hata miguu. Yaani nataka mwanaume wa hivyo. Alafu lakini sitaki vijana.
Awe kukaa nyumbani lakini sio kijana.
Sio kijana. Nataka mimi sitaki Mario, sitaki vijana.
Mario, hataki Mario.
Nataka yule mtu mzima kidogo, wa rika fulani ambaye anajielewa. Yeah, ambaye atakaa atanihudumia kila anachokihitaji. Chakula ananipikia vizuri, kile chakula ninachokitaka. Nikiamka asubuhi nisikie baby, breakfast tayari. Kwa hiyo natoka naenda zangu kunywa breakfast. Hiyo ndo naitaka mimi kwa sasa. Sitaki hata shimia tena, sitaki mahari ya milioni 5. Mimi nitatoa.
Ila awe tu kukaa nyumbani afanye kila kitu.
Afanye kila kitu anachokitaka, akae nyumbani, sio aanze kwenda kazini, no. Akae nyumbani, anihudumie mimi ninachokitaka.
Kigezo cha umri kuanzia umri gani hivi ambaye tunamuita?
Nataka kuanzia miaka 40 hivi kuendelea juu.
Miaka 40 kuendelea.
Sitaki chini ya hapo. Yeah. Yeah.
Na aje akae nyumbani tu akupikia, kufulia.
Yeah.
Mimi nataka mwanaume ambaye atanifulia, atanipikia, yule ambaye nikitaka chai, nikitaka breakfast, ananiambia baby, breakfast iko tayari. Ndio huyo mtu nayemtaka mimi. Lakini sitaki vijana, no.
Kabisa.
Kabisa.
Maanake sasa ni kwamba Aggy sasa hivi wewe unataka kuoa, sasa hutaki kuolewa.
Mimi sijasema hivyo, lakini nataka ule mwanaume kama mimi nimesema thamani yangu milioni 500 wamekuja, basi sasa hivi nataka nitoe mimi. Mimi ndo nataka nitoe. Lakini vigezo vyangu ndo kama hivyo. Nataka yule kabisa ambaye atanihudumia mimi kwa kila kitu, afu nikae naye nyumbani muda wote. Hata mimi nikitoka, yeye awepo nyumbani. Yes, anifanyie shughuli zangu. Nikirudi nimkute. Yeah.
Kwenye kauli yako bwana ambayo ulisemaga mahari yako iwe milioni 500 hivi, ukazungumza kwamba pia ulisoma, wazazi wako walikusomesha kwa gharama.
Yeah.
Maneno yalikuja mengi sana Instagram. Wananchi wanasema, je, wewe kwenye maisha yako sasa hivi unafanya nini au una kipi? Labda tuwaambie Aggy kwa sasa hivi labda akiwa haonekani sana kwenye mitandao na nini, kwenye maisha ya kawaida huwa anafanya vitu gani?
Mimi kwa sasa nasoma, najiendeleza kielimu, nachukua masters.
Masters.
Yeah.
Masters ya nini kazi?
Masters ya business administration. Yeah.
Mabiashara.
Yes.
Hisabati hizo Aggy. Zimo zinapanda.
Of course.
Sasa akasema pisi pisi, kumbe hisabati zipo kabisa.
Of course, hisabati lazima ipande kabisa.
Tatu mara tatu ni 9.
Masuala ya mahesabu hesabu.
Hivi 9 mara 9 itakuwa ni
84.
9 mara 9 84.
Yeah.
Da, jamani mpigieni makofi Aggy.
Yeah, 85, 84.
84.
Yeah.
Aggy iko sawa jamani, eh? Mpigieni makofi. 3 mara 3 ni 9. 9 mara 9 84.
Yeah, 84. Yeah.
84. Unachukua masters ya business administration.
Business administration. Yeah.
Hongera bana Aggy.
Asante.
Turudi bana kwenye kazi sasa. Upande wa kazi pia wa sanaa ambao pia ni upande ambao unaufanyia kazi na nini, plani pia zipoje na mwaka ndo unaisha hivyo, labda kuna mipango ambayo upo nayo kwa mwakani labda au kwa sasa hivi kabla ya kumaliza mwaka?
Yeah, kwa sasa hivi nimedeal sana kwenye music, kama hivyo ninavyotoa nyimbo zangu na bado nyingine nyingi zinakuja, na nimefanya na wasanii wakubwa sana na nje ya Tanzania. So waendelee kufuatilia muziki wangu, wakae wasubiri. Mambo mazuri sana yanakuja. Watakuwa surprised.
Watajuaje?
Watajuaje?
Hawawezi kujua.
Of course.
Sasa wanahitaji pia kujua sana kwamba yale matumizi yako ambayo ulisema kwa siku unatumia I think milioni 1 kwa siku na nini, vitu gani ambavyo huwa unanunua mpaka hiyo pesa inaisha kwa siku
Milioni 2. I say, mimi kama you can see, matumizi yangu ni makubwa sana. Hiyo milioni 2 niliongea, lakini kwa sasa hivi naona kama imezidi.
kabisa?
Yeah. Ilikuwa milioni 2, lakini kwa sasa hivi toka mwezi huu umeanza natumia mpaka milioni 4 kwa siku. Yeah. Kwa sababu kwanza nakula sehemu ambazo 5 star hotel. Cha pili gari yangu inatumia mafuta mengi. Cha tatu simu yangu bando yangu naweka mimi kwa siku. I say nafika hapana, mimi mpaka 500,000 natumia kwa bando.
Uliagi kupanda vifurushi bei wewe
Yeah. Kwa hiyo matumizi yangu ni makubwa sana. Nikisema nielezee hapa, kila siku na nguo mpya, kila siku na kiatu kipya, kila siku na hereni mpya. Unajua, yaani milioni 4 inafika kwa siku.
kwa siku? Kuna watu wanasemaga una haki ya kujigamba hivyo kwamba unatumia hela nyingi kwa sababu wewe ni mdangaji. Tunawaambiaje wale ambao wanamuita Aggy mdangaji?
Mimi sio mdangaji kabisa kabisa kabisa, kwa sababu mimi na biashara zangu na kazi yangu ambayo inanipa pesa, alafu mimi natumia hela zangu bwana. Hakuna mwanaume ananipa mimi pesa. Mpaka nimefikia nasema nahitaji mwanaume wa kukaa naye anifanyie kila kitu, na maana najiweza. Mimi si danki kama watu wengine, mimi najiweza. Kwa hiyo wao wanasema hivyo wanachukulia tofauti, lakini watakuja kujua. Yeah.
Unahisi pia watu wengi ambao wanafahamu Aggy kwenye mitandao hawafahamu undani wa maisha yake.
Hawafahamu kabisa, wananichukulia tofauti. Mimi si dangi, mimi natumia pesa zangu. Mimi pesa nashukuru Mungu amenisaidia. Na biashara zangu nafanya, na zingine moja moja nimeweza kuzionyesha, wanaanza kuzijua. Lakini watazijua zote afu wataelewa Agnes ni nani. Yes.
Sasa hivi tunasoma business administration bwana, si ndio? Masters.
Of course, master.
Tunamaliza lini?
Of course nafikiri mwezi wa mwakani, kwenye mwezi wa 8 hivi.
Mwakani mwezi wa 8.
Yeah.
Na ulianza lini sasa?
Nimeanza mwaka huu.
Mwaka huu.
Yeah, nimeanza mwaka huu mwezi wa pili.
Yeah.
Kwa maana masters inachukua muda gani huwa?
Kama miaka 2.
Kamili.
Yeah. 2 au 3 hivi.
Basi unajua sasa sisi wengine hatujafika huko.
Kama miaka 2 au 3 hivi.
Miaka 2 au 3.
Yeah.
Wananchi watatusaidia nao bana kwamba masters ya Aggy inachukua miaka 2 au 3. Sasa hivi tupo na Watajuaje. Ni project fulani hivi ambayo umeachia, ni audio nimeona. Mipango ya video ipoje?
Watajuaje video inatoka hivi karibuni pamoja na nyimbo zangu nyingine pia wataziona. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu, Instagram, waendelee kusubscribe kwenye YouTube yangu, pia Boomplay yangu, Boomplay account. Nipo pia kwenye hizi Audiomack, iTunes. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, wataona mpango wangu wa nyimbo zangu, video zangu. Yeah. Kwa hiyo wasiache kunifuatilia. Yes.
Kuna watu wanasema mshika mawili moja humponyoka. Watu wanasema kwa nini Aggy asingebaki tu kwenye kuigiza kwake huku? Kila mtu kwani lazima afanye muziki. Huyu naye siku hizi amekuwa mwanamuziki.
Unajua mimi nina kipaji. Sijafanya kama kusema kufuatilia tu kwamba kwa nini nimeingia kwenye music. Mimi nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nimeingia huku, sijaingia kwa bahati mbaya. Nimeingia kutimiza ndoto yangu na kuonyesha kipaji changu kwenye upande wa music. Kwa hiyo kwenye uigizaji pia nipo, sijaacha, na wataniona na series ambazo zinakuja, wataniona pia. Kwa hiyo waendelee kuona vipaji vingi vya Agnes. Hivyo ni viwili tu, lakini still vingine vinakuja.
Vile vinakuja.
Yeah.
Tumalizie bana mamangu, tumepiga story nyingi sana. Hatumwonaje Agnes akiwa na ushikaji sana na mastaa wa kike, yani mtu maarufu wa kike ambaye unasema kabisa da, huyu mshikaji wake sana Agnes.
Yeah.
Kwa ipo kivyake vyake tu sana Agnes. Hii ni kwa nini
Kwa sababu hatupendani kabisa. Yaani
wasanii watu maarufu wa kike hampendani?
hatupendani kabisa. Yaani tena wasanii wa kike ndio tunachukiana kuliko hata wanaume. Msanii wa kike akisogelea wewe basi kuna jambo anatafuta kwako. Na baadaye chochote kinachotokea anaweza hata akakuaibisha kwenye mitandao popote. Kwa hiyo mimi naona sidhani kama kwangu mimi ni kwa sasa hivi kama nahitaji rafiki yoyote ambaye ni star mwenzangu, kwa sababu wote ni wanafiki. Hakuna rafiki wa kweli. Yeah.
Kuna ambaye uliwahi kuzinguana naye, ilikuwaje?
Mambo tu ya kawaida kidunia. Ndio maana nikasema sihitaji kuwa na rafiki wa kike. Lakini soon nitamweka wazi.
Na tunataka tujue sasa ilikuwaje.
Yeah.
Tusimtaje basi, lakini tujue ilikuwaje.
Yeah, siwezi kumtaja lakini nitamweka wazi. Yote alionifanyia watu watayafahamu. Yeah, nitamweka wazi very soon. Mimi huwa sifichi, ila nitamweka wazi. Yeah.
Sawa bana, tunasubiri bana. Tulikuwa na Agnes, wanaitaga piece moja expensive sana, milioni 500 amesema tunaifuta kwa muda. Sasa hivi tutakuwa na, anahitaji tu mwanaume ambaye atakaa nyumbani, atampikia, atafua nguo, kila kitu atakufanyia, atakusafisha kucha, si ndio? Kwa hiyo lakini pia mwanaume ambaye atakuwa na umri wa kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Kwa hiyo bwana, fursa ndio hiyo. Instagram anapatikana kama Aggy Baby underscore, lakini pia YouTube anapatikana kama Agnes Suleiman kwenye YouTube channel yake, ambayo pia unakutana na project ambazo anazifanya ikiwepo nyimbo ambayo inaitwa Watajuaje, ambayo sasa hivi ndo project ambayo ameiachia. Cha msingi ni kukaa karibu pia na Choche ya Jicho la Uswazi pamoja na Mwendokasi TV. Time nyingine tutakuwa na Agnes kwa kile kingine tena ambacho kitakuwa kinahusu sanaa yake. Mimi naitwa Isco Mswazi.